Karibu mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima za siasa. Lakini leo hii kwenye swala zima la burudani entertainment, tunatua katika ndani ndani kabisa lebo ya WCB ambapo nakutana na bidada Zuchu. Huyu ni malkia pekee pale kutoka WCB ambaye anafanya vyema sana na albamu yake Peace and Money ambayo ameweza kuizindua muda chache uliopita, lakini kupitia social media account ya sasa Instagram, basi yeye anaendelea kupunguza watu, anakuambia bwana mara baada ya kuweza kuleta sekeseke lile la Wasafi Media pia na WCB, basi yeye anachokifanya hivi sasa ni kuweza kupunguza watu. Nataka kujua amebakiwa na watu wangapi katika akaunti yake ya Instagram ambao ameweza kuwafollow au kuwafuata. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kuhabarisha nini ambacho Official Zuchu anakifanya katika mitandao yake ya kijamii, hasa ule mtandao pendwa Instagram ambao anaendelea kupunguza watu na bakia watu wachache kweli kweli. Basi usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yetu ili kuweza kuwezesha wewe kuweza kupata habari nzuri na kemkem ya kuvutia kabisa kutoka hapa Aggrey Media. Nitarudi kukuhabarisha kuhusiana na Official Zuchu, alafu tutaendelea na mambo mengine. On to the next one. Official Zuchu, Zuchu mwenyewe Zuhura anazidi kuweza kumake headline kweli kweli. Takriban wiki ya kwanza kabisa anaimaliza akiwa anasumbua kweli kweli vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii, katika social media account za watu wale watu maarufu au wale watangazaji ambao wanamiliki media zao kutoka huko Instagram, ikiwa ni baada ya kuweza kuleta sekeseke la Wasafi Media akiandika barua bwana kwenda kwa bosi wake kuhusiana na kile ambacho anafanyiwa yeye aliziki nacho, anasemwa vibaya mara baada ya kuweza kutoka kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo amekuwa haheshimiwi na baadhi ya watu katika Wasafi Media, hasa sasa kwenye kile kipindi cha Mashamsham ambacho kilikuwa kinaongozwa na Juma Lokole, Idris Kitaa, bila kusahau Hadija Mzee. Kwa hiyo yeye aliweza kuleta sekeseke la Wasafi Media, lakini pia baadaye tuweza kuona kwenye bio yake ameweza kuondoa ile inamuonyesha kama yeye ipo chini ya lebo ya WCB. Lakini hivi sasa mara baada ya kuweza kumunfollow bosi wake Diamond Platnumz, basi ameendelea kuwapunguza watu hadi kubakia na watu ambao mwafollow watu wanne tu pekee. Unaweza kujiuliza ni kwa nini anafanya hivi katika kipindi cha hivi sasa na nini ambacho anakitarajia kuweza kufanya katika kipindi cha hivi sasa. Huyu bidada Zuchu ambaye anafanya vyema katika albamu yake Peace and Money, kwenye baadhi ya ngoma akiweza kusumbua kweli kweli, ukiongelea ngoma kama Lollipop pamoja na ngoma zingine ambazo anazidi kusumbua katika manja mizima ya mitandao ya kijamii. Lakini hivi sasa bwana anaendelea kusumbua vichwa vya habari kuhusiana na kile ambacho anakifanya katika mitandao ya kijamii. Bwana ameweza kubakiwa na watu wanne pekee katika mitandao ya kijamii, ukimwongelea mtu kama mama yake Official Khadija Kopa ambaye ameweza kumfollow, lakini pia Ayra Starr, huyu ni mshikaji wake bwana, baada ya kukutana naye pande zima pale za visiwani Zanzibar, basi yeye pia ameweza kumfollow. Lakini pia rais wetu Samia Suluhu Hassan naye pia ameweza kumfollow, bila kusahau lile kundi lake inaitwa Good People Gang. Ni kundi ambalo huenda analisimamia mwenyewe pia na ameweza kulifollow. Kwa hiyo kaona ni kwa kiasi gani sana Zuchu aliweza kuchukizwa na kile kitendo ambacho ameweza kufanyiwa na Wasafi Media. Ameweza kuchukia hadi baadhi ya watu, ameona watu hawana maana, ni ili kuwapunguza watu ambao hawana maana katika maisha yake, ili kuweka watu ambao wana maana katika maisha yake, ambao ameweza kuacha ni Khadija Kopa, Ayra Starr na mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine huenda kuna kitu kipya ambacho Zuchu anataka kukifanya, au unaweza kusema ni challenge au ni kuweka attention kwa watu, kitu ambacho anaweza kuachia. Huenda kuna ngoma mpya inaweza kuachiwa au kuna kitu pekee ambacho anataka kukizindua muda mchache kuanzia hivi sasa, kwa sababu hii sio kitu cha kawaida kweli kweli ku unfollow watu wa karibu, watu ambao wanamsimamia yeye kwenye masuala mzima muziki na kuweza kubakiza watu wachache tu pekee. Unaweza kaona ni swala zima la kushtukiza katika mitandao ya kijamii. Basi mimi kwa leo naweza kuishia hapa kwenye habari inayomhusu Khadija mtoto wa Khadija Kopa Zuchu ambaye ameweza kupunguza kwelikweli watu na kubakia na watu wanne ambao wameweza kuwafollow, lakini yeye kwenye akaunti yake ana watu ambao wameweza kumfollow watu milioni 6.6 katika mtandao wake wa Instagram, lakini yeye watu ambao wamewafuata ni watu wanne pekee: Khadija Kopa, Mama Samia Suluhu Hassan, Ayra Starr pamoja na Official People Gang. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna moja ama nyingine, basi Zuchu Zuhura kuna kitu ambacho ameweza kuchukizwa kupitia lebo ya WCB, lakini pia Wasafi Media. Bye bye, tukutane wakati mwingine, ila kusubscribe na kulike na comment ndio mchezo mkubwa sana pekee ambao unaweza kufanya katika YouTube channel yetu Aggrey Media.